Mpili TV Online.
Kutusamehe.
Na mchezo umekuwa na mwendelezo sana wa matokeo. Kwa mchezo wa leo ukitazama timu yako, mchezo mnaoelekea, lakini NBC Premier kwa ujumla unaona ni aina gani?
Matokeo tumefurahi ndo ambayo hatuna wasiwasi kwa namna yoyote ile, kwa maana kwamba timu yoyote ije, tuna wachezaji 11 ambao tunawaamini, tuna sabu zetu. Maana yake ni kwamba timu yoyote inayokuja itacheza na watu 11 pia. Ndo viwango ambavyo tumevionyesha leo hii ni kama robo ya kiwango ambacho tutakifanya tarehe 20. Kuna msiba kaka unakuja. Kuna watu watalia mno kuzidi ambavyo unawaza. Tarehe 20 kuna watu watasema kwamba hivi sisi ni Simba kweli au ni fisi zimechanganyikana na nyani? Ndo siku ambayo tutajua tarehe 20. Tuna golikipa wetu anaitwa Jigi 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 Diarra. Halafu namba 5 kuna mchezaji anaitwa Mnyeto. Unajua maana ya Mnyeto? Yuko pale. Tunakuja kuwaua. Huyo Diarra yule ambaye namuongelea mimi ni Diarra ambaye kakulia Mwanza, kazaliwa Mwanza, sema ndo mchezaji pekee ambaye alidakaga nyumba ya mwenyekiti iliendaga na mafuriko Buswelu. Wakamchukua Diarra huyo huyo unamuona wewe. Watu hawajui historia. Diarra alidakaga nyumba iliendaga na mafuriko ya mwenyekiti Saganya Buswelu. Saganya, ingia Google. Angalia, Diarra ndo mchezaji pekee ambaye alidaka nyumba iliendaga na mafuriko ya mwenyekiti Saganya. Wakamchukua wakampeleka mahali kumfundisha namna ya kudaka, akaanza kudaka mipira.
Kwa zamani nyumba za mafuriko zikipelekwa na,
Tuko naye Yanga. Nyumba za mafuriko, mafuriko sehemu yoyote ukionekana kuna mvua, wale wanaotathmini mvua sijui vitu gani gani, wao wanasema ni sehemu gani na kuna mafuriko makubwa, wampeleke Diarra. Anadaka nyumba, anazuluhisha sehemu yake. Anadaka anapeleka sehemu yake. Yaani Diarra ndo kazi yake ile.
lakini wana mistreka yenye uwezo mkubwa imepanda, alafu ina uwezo mkubwa.
Kina nani wanastreka?
Ni Jobe, Fred.
Jobe. Jobe ni mchezaji yule mzee. Jobe unamchukua. Yaani Jobe sehemu yoyote unampata. Hata ukienda pale kuna kiwanja pale, kuna wachezaji wanacheza, unapata Jobe hata 50 unawapata. Jobe ni mchezaji. Mchezaji aitwe Fred hata kama ni wewe. Tumia hata akili ya kawaida. Mchezaji aitwe Jobe hata kama ni wewe. Kuna wachezaji wapo, yani kuna mchezaji ukimuona unajua kwamba huyu ni mchezaji. Ongelea Mzinze. Mzinze ndo mchezaji pekee ambaye yuko hapa na anawatisha watu wengi sana. Angalia wachezaji waliocheza leo hapa. Na leo Singida ni watu ambao tunawahurumia. Kuna wakati wamekuja na mafuta ya alizeti, tumewapaka wao. Unajua namna ya kupaka? Tumewapaka wao, wameondoka na tatu. Inaitwa 3 o'clock kwa Kiingereza. 3 o'clock. Tumewapiga 3 o'clock na point 3.
Nasemaje?
Babu hey! Yani hao Simba kuna wakati tunawahurumia. Kuna wakati tunataka kuja hapa Mwanza tukataka sasa waletwe watu gani? Aletwe Pacome. Wakasemaje? Wataogopea watu kuja. Wakawazuia. Kwa hiyo wamekuja kucheza wachezaji ambao wale watoto wasioje wakaogopa, watoto wa Mudi. Tunasemaje? Wale tunakuja. Ndio hiyo siku ambao watasema kama goli la Aziz Ki lile kule lilikuwa ni goli kweli au liligonga nje ya mstari. Watasema wao.
Wanasema
Watasema wao. Siku ile, siku hiyo. Naongea tena. Siku hiyo ndo siku hiyo watajua kwamba Aziz Ki ni kweli ni ufunguo, unaweza kukufungulia maisha, unaweza kukufungulia mapenzi, unaweza kukufungulia nyota yako. Aziz Ki ni mchezaji na kitu.
hawa ndio ulikuwa unasema watalia au?
Hao wana Simba, unaona hao wana Simba? Hao wana Simba jezi zao huku nyuma zimeandikwa. Subiri basi tuangalie. Kwa Mo Foundation.